Hi guys, so vitu ambavyo unavihitaji kwenye matumizi yako ni hizi uzi. Hizi uzi ni namba 2. So unavyoenda kununua hakikisha unasema nataka uzi namba 2 kwa sababu zinaenda kwa namba, na kwenda kwa namba ndio ukubwa unavyozidi kuongezeka. So chukua namba 2 na rangi tofauti utakazozitaka wewe. Then unakuwa na gundi, unaweza ukatumia super glue ama gundi nyingine ambayo unaijua ni nzuri. Pia lazima uwe na box ya size ya hereni unayotaka iwepo, na pia ni vizuri kuwa na hiki kibox kingine kitakusaidia baadaye kwenye kukata hereni, utakuja kuona. Then uwe na mkasi ambao uko very sharp. Then inabidi uwe na hook. So mimi nina hook za silver na gold. Hizi ni za silver kama unavyoona. Then hizi ni hook za gold. So unaweza ukatengeneza hereni za silver na gold, rangi tofauti. Na ni vizuri ukachukua zile ambazo hazipauki, kuna zile ambazo zinachujika. So hakikisha unachukua ile inayokuaga wanasema gold chafu, sijui ndo ambayo haichubuki. Then lazima uwe na hivi vidude ili kuwekea urembo. Sijui vinaitwaje navyo, I don't know, lakini ni lazima uwe navyo. Ndio hivyo. Then lazima uwe na hizi ni kama nini, hook nazo ambazo zitaunganisha kile kidude cha urembo na hook yako ya juu ya hereni. Chukua kile kiboksi chako ambacho unawekea shape kwa ajili ya hereni, alafu chukua uzi wako zungusha mara 200. Mimi nimezungusha mara 200, so unazungusha kutokana na wingi unaotaka na box unakata kutokana na size unayotaka. So mimi nimezungusha mara 200 ili niweze kupata size ninayoitaka mimi. Then kata mwisho wa box yako inakoishia baada ya kuzungusha mara hizo ulizozitaka wewe, kama ni 200 au la. Kata mwisho wa nyuzi inakoishia. Alafu kile kinyuzi cha mwisho ndio ukiweke gundi. Kiweke gundi, alafu unagundisha kwenye hizi nyuzi nyingine. Usiweke gundi kote kwa sababu zile nyuzi zote zitaganda. So kwenye kile kinyuzi cha mwisho weka gundi, then kilaze kwenye zile nyuzi nyingine.
Baadaye funga gundi yako kwa sababu as you know inaweza ikagandisha vitu vingine na ikakuharibia. Alafu usikate hapo katikati. Usikate hapo katikati kwa sababu hautapata even shape. Geuza hiki kibox chako. Ndio maana tuliweka hiki kibox cha nje ili tuweze kukata kwa urahisi. Then ingiza mkasi wako hapo uweze kukata. Utaona kwamba nyuzi zote zimetoka sawa, hata bila kushape. Utaona nyuzi zote zimetoka sawa. Baada ya hapo, geuza upande wa pili, shika huku kuliko baki vizuri, hakikisha usiachie kwa sababu nyuzi zitacheza na hazitakuja kuwa sawa. So shika vizuri, hakikisha unakuwa makini. Unaona zinakuja kuwa sawa kama ulivyokata. Japokuwa baadaye unaweza ukaja kushape kama umekosea kidogo, labda nyuzi zimecheza nini, utakuja kushape. Then chukua ule uzi wako mkubwa, zungusha hapa juu yake kufunga kifundo ili zisiweze kucheza. So zungusha, alafu utakuja kugundika na gundi. Usifunge kwa sababu nyuzi zinakuja kufunguka ama zinaweza zisikae sawa. Unakuja kugundisha na gundi kidogo ndio utakayo ilazia. Baadaye weka kwenye kile kiboksi chako cha kukadiria urefu, alafu kata sehemu ambazo unataka labda iwe fupi kidogo ama iwe more even. Kata kwa usawa, hakikisha una mkasi ambao uko very sharp ili usiweze kukosea. Baadaye chukua zile accessories zako, then unachukua hook hiki kiurembo na hichi kidude cha kuunganishia katikati ya kila kiurembo na hook. Sijui inaitwaje jina actually, lakini ndio hivyo. Then ingiza katikati ya kile kiurembo chako kama hivyo, then ingiza kwenye hook yako. Kama unavyoona tayari imeshaunganika na imekuwa very long. So hapo iko red kwa ajili ya kuweza kuunganisha uzi wako. Then chukua gundi, ingiza ndani ya kile kitobo. Hakikisha gundi inakuwa nyingi ili iweze kushika vizuri. Weka gundi yako nyingi, chukua ule uzi wako uliounganisha, ingiza. Hakikisha unaingiza hadi ndani kile kifundo kisionekane. Unajua super glue waga inauma, so hakikisha usinate sana ukaumia. Be careful. Ingiza kile kifundo chote ndani, kiingie vizuri. So ninaenda kuonyesha baadhi ya hereni ambazo nimeshaziandaa na nimeshazitengeneza. So bado tu sijaweka hizo accessories, na nyingine nimejaribu kuweka different color, nyeupe, nyeusi, then ninaenda kuweka nyekundu chini, ziwe rangi tatu ndani ya hereni moja, kama nilivyojaribu hii hapa. Nimejaribu kuweka rangi nyeupe, nyeusi, then unaweza ukaweka na nyekundu chini ama ukaacha rangi mbili. So hizi ni baadhi ya hereni ambazo nimezitengeneza na nimepata experience kwa sababu nimejaribu na nimejua zaidi. Ili nyuzi ziweze kunyooka, hakikisha unazungusha juu kwenye mvuke wa maji. Usiingize ndani ya maji, zungusha juu. Baadaye hizo ndo hereni zako. So hizo ni za gold na silver. Unaweza ukaweka vidani, kuna aina nyingi za kuweka vidani, kuna njia nyingi za kuweza kuzungusha na ukubwa unaotaka, ukitaka unene ama urefu zaidi. So unaweza ukafanya hivyo na ukapendeza, instead of going to buy like 10,000, unaweza ukatengeneza mwenyewe nyumbani a lot of them.